Okay. Nianzie hapa kwamba kama tatizo la bandari yetu ni kubinafsisha, linaleta fujo. Ninaona giza mbele sana sana sana, kwamba kama tunazungumzia mali yetu, mali yetu ambayo tunaamini kabisa ni ya mali yetu. Leo wenzetu jeshi la polisi ambao wanaona kabisa mwenyekiti wetu taifa amekaa amezungumza masuala ya maridhiano, tuwe na haki ya kusema, katiba yetu iko wazi, mtu kutoa maoni yake. Sasa ninachoshangaa mimi ni kwamba ni kwa nini jeshi la polisi linataka kupambana sana na mtu anayesema anatoa maoni yake. Mfano mimi hapa nimezungumza leo, sina wasiwasi, naamini nimetoa maoni yangu kwa sehemu yangu, sijatukana, sijafanya jambo lolote. Kwa hiyo kama chama mkoa wa Mbeya naendelea kulani hiki kitendo na nisinge kuwa kimya sana, nitaendelea kuzungumza na bado ninaomba kwa kupitia chombo chako hiki, nimehamasisha na nitaendelea kuhamasisha kwamba tarehe 25 watu waje mahakamani kwa wingi sana, na nimewaombea majimbo yote 7 nayoongoza na kanda nzima, kwa sababu wanasheria unaoona pale wapo wanasheria ambao wanafanya kazi za chama, wako mule, wamejitolea, ni wazalendo, na wote tumeamua kuungana kuweka nguo zetu za chama, kuweka ukada wetu wa chama, tumeamua kuungana kwenda kuonyesha uzalendo wetu juu ya rasilimali ya nchi yetu. Kwa hiyo pia tunalalamika haya sio kwao tu. Polisi anakuwa amevaa nguo moja, lakini baba yake, mdogo wake, kaka yake tunaye huku tunalalamika. Kwa hiyo nafikiri wasimame kuangalia Watanzania wanasema nini. Tumezungumza swala la demokrasia, tumesema tunataka nchi iende katika mfumo wa demokrasia. Basi iwe ni sehemu ya kuruhusu wananchi ndio walioweka wale madarakani. Serikali inawajibika kwa wananchi. Kwa hiyo wasilinde hicho kikundi ambacho kimekwenda kuchukua fedha huko, kimefanya mambo yake waliyofanya, alafu akaacha Watanzania umma mkubwa unaolalamika wakaanza kushughulika nao. Kwa hiyo swala la demokrasia haliko sawa sawa. Nafikiri kuna kila namna, tunadhani tuna kila namna ya kuendelea kulipigia kelele jeshi la polisi lirudi kwenye misingi yake, lirudi kwenye sheria zake. Jeshi la polisi liko kwa ajili ya kulinda mali za watu na usalama wao. Kama tunakusanyika watulinde, kama tunakwenda tuko wengi watushauri, lakini sio mtu anashauri kidogo tu mara umechukua simu umenyang'anya hiki. Tunataka turudi mahala ambako tulikataa. Kwa hiyo mimi nadhani rai yangu kwa wenzetu, kwa sababu polisi wengine ni watoto wetu wako humo, wengine wanajifunza watoto wetu. Kwa hiyo tunataka liwe jeshi ambalo mimi mtoto wangu mdogo kabisa yupo saizi anasoma, anasema atakuwa polisi. Sasa mimi babake anapoona watu wanalalamikia kitengo hicho, siwezi kuruhusu mwanangu aende huko. Hatutaki tufike huko, nataka tuone jeshi ambalo linatenda haki kwa wananchi wake. No, mimi nataka kukuambia kitu kimoja. Kama watu wameokotwa fukwe za bahari, wengine barabarani, wengine wametekwa. Najua ndugu yangu, utawafunga watu pingu mikononi, hautafunga akili. Na watu haiwezi kuzofisha kwamba kwa sababu unatishiwa kwenda kukaa gerezani. Tutasema, tutazungumza, mtafunga pingu, mtafanya na miguuni, lakini watu hawatakuwa huru, hawatafunga akili zao. Kwa hiyo moja ya kitu ambacho ninaamini wanazofisha niende kwenda kunyang'anya vile vitu ambavyo tunatumia kufanyia utafiti. Wanaponyang'anya maana yake wanakuzofisha ili usiweze kuweza kupata habari iliyo sahihi. Hili ndio jambo ambalo tunadhani tunaliona, lakini tutaendelea kupambana. Nchi zote ambazo zimeishi kwa mfumo wa dikteta, nguvu ya umma ndio iliyoweza kufanya maamuzi na watu wakatoka madarakani. Kwa hiyo kama wanataka kuturudisha huko, maana yake tena ndio mambo ambayo tunakataa. Tunafikiri kuna kila sababu. Mkuu wa mkoa amezungumza swala la machifu, niliona pale walipokuja pale Mbeya, akasema na wakabidhi wote wanaopinga nikiwemo mimi. Lakini mimi nataka nimwambie, bahati mbaya mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, wote sio wenyeji wa mkoa. Tunazungumza ya watu. Machifu ndio kazi yao. Unapomwambia chifu kashughulike nao, watu wameenda kutafsiri kama chifu ni mchawi anaua. Chifu hayuko hivyo. Chifu nayemjua mimi Msafwa hayuko hivyo. Chifu anakemea uchawi, na naamini anakemea mambo mabaya, na Mbeya naamini watakemea mambo mabaya.